Your power through her the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Misa hii imeombwa na Angela Nyambura kwa nia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa nia zake za kipekee. Vile vile imeombwa na Emily kimwombea Iji Kanja kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kwa nia zake za kipekee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kusahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu, wewe uliye nguvu zao wanaokutumaini, uwe radhi kupokea maombi yetu, na kama vile pasipo wewe sisi katika udhaifu wetu wa kufa hatuwezi kufanya neno lolote, tusaidie daima kwa neema yako, nasi katika kutimiza amri zako tukupendeze na kutaka na kutenda, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu, tafadhali mvumilie kidogo ujinga wangu. Naam, mnivumilie. Ninawaonea wivu nyinyi kwa wivu wa Mungu. Kwa maana nimewaunganisha na Bwana mmoja nipate kumtolea Kristo bikira safi. Kwa kuwa nyoka kwa hila yake aliwashauri Eva, basi nahofia asije kwa namna hiyo akapotosha maoni yenu, hata muache kuungana na Kristu kwa unyofu na usafi. Wala isitokee ya kuwa mtu fulani akija kuwahubiria Yesu mwingine tusiyemhubiri sisi. Mpokee roho nyingine ya injili mpya msiyopokea kwanza, mkakaa kimya kama kwamba si kitu. Hakika uamuzi wangu mimi si mdogo kuliko mitume miamba. Hata kama sijafunzwa katika kunena, sishindwi katika elimu. Hayo ninayowafunulia kila mara na katika mambo yote.
Au nilifanya kosa nilipoyajulisha ili nyinyi mpate kutukuka? Yaani nilipowahubiria Injili ya Mungu bila kupokea posho? Makanisa mengine niliyateka nyara na kupokea posho ili niweze kuwatumikia nyinyi. Nilipokaa kwenu na kupatwa na shida, sikudoea kwa mtu, maana ndugu waliotoka Masedonia walinilipia gharama za mahitaji yangu. Niliangalia nisiwatishwe nyinyi mizigo wowote, na nikaendelea kuangalia jambo hilo. Kwa ukweli wa Kristo uliomo ndani yangu, sifa hiyo sitaweza kupingwa katika maneno ya Akaya. Kwa nini? Ati siwapendi nyinyi labda? Mungu anajua. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Kazi ya mikono ya Bwana ni haki na kweli.
Kazi ya mikono ya Bwana ni haki na kweli.
Kazi za mikono ya Bwana ni haki na kweli. Kazi ya mikono ya Bwana ni haki na kweli. Nitamsifu Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu na ya kufikiriwa na wote wanaopendezwa nayo. Kazi ya matendo yake ni yenye sifa na utukufu, na haki yake yadumu milele. Ametupatia ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Kazi za mikono yake ni aminifu na haki. Maagizo yake yote ni ya kuaminika. Ni thabiti milele na milele. Yamefanywa kwa uaminifu na kweli. Shangilio ya Injili. Ale, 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 luya. Mmempokea Roho anayewafanya kuwa wana wa Mungu. Ndani yake tunaitwa Aba, yani Baba. Ale, ale.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, katika sala zenu msipige makelele mengi kama wafanyavyo wapagani, Kwani wanadhani kwamba watasikilizwa kwa sababu ya maneno yao mengi. Msiwaige, maana Baba yenu anajua mahitaji yenu hata kabla hamjamuomba. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Kwa maana mkisamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Katika kuendeleza tafakari letu la jana, mwinjilisti Mathayo anatufundisha jinsi tunavyostahili kumwabudu Mungu, tulivyosikia jana katika maombi yetu, katika kutoa sadaka na vile vile katika kufunga. Na leo anatufundisha jambo lililo la muhimu sana na la karibu na sisi katika uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, ni jinsi tunavyostahili kumuomba Mwenyezi Mungu. Kristu anawaonya wafuasi wake wasiwaige watu wa mataifa ama wapagani, ambao katika mtazamo wao walikuwa pengine wanafikiria kwamba Mungu anasikiliza sala kwa sababu ni ndefu, ama sala kwa sababu sala hizi ziko na maneno mengi. Kristo anaonya kwa sababu inaweza kuwa ni hali ya ukelele, lakini awaambia lililo la muhimu ni kuwa katika hali ambayo ni ya utulivu na kutoa yote yaliyo katika nyoyo zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua mahitaji yetu hata kabla hatujamuongeleza, hata kabla hatujamuomba. Hivyo mwinjilisti Mathayo anatupatia sala hii ambayo inajulikana sala ya Baba yetu uliye mbinguni. And we can say is the pattern of all other prayers. Ndio msingi wa sala zote ambazo tuko nazo. Sala hii ni Kristu mwenyewe ambaye aliwafundisha wafuasi wake. Kulingana na mwinjilisti Luka, ni baada ya wanafunzi kumwona Yesu Kristo akiwa katika hali ya sala, na wanamsihi, wanamwambia Bwana, pia sisi tufundishe jinsi ya kuomba. Na hivyo basi anawafundisha sala hii. Lakini kwake Mathayo ni katika kuendeleza yale ambayo Kristo alikuwa akifundisha wafuasi wake. Na kwa haya mambo matatu ambayo nimeyataja, jinsi ya kutoa sadaka, jinsi ya kufunga na jinsi ya kuwa katika hali ya sala. Anagawanya sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni mara saba ama vipengele saba ambavyo vyote viko na umuhimu. Nambari saba ilikuwa na umuhimu sana katika Injili ya Mtakatifu Mathayo. Anapotutolea heri zile Kristo alifundisha beatitude, ameziweka siwe saba. Anapoingia katika nasaba ama genealogy ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo imeiwekwa katika seti tatu, lakini anajumuisha zinakuwa saba. Pale anapoongea juu ya ufalme wa mbinguni na mifano ambayo anaitoa, Mathayo anaitoa kuwa saba. Injili yake vile vile ukiangalia jinsi na mbinu anavyotumia mpaka mwisho, imegawanywa katika sehemu saba kuu. Na vile vile Yesu anapowasuta Mafarisayo na Masadukayo na wakuu wa dini kwa mienendo yao mibaya, anasema ole wenu mara saba.
Na hivyo katika sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni, nimesema ameigawanya vipengee 7. Kristo basi anawaambia sala yenu ikuwe hivi. Kwanza ni kumtambua Mungu kama baba yetu. Ni baba wa kila mmoja wetu. Na kama Mungu ni baba yetu, lililo la muhimu basi ni kualika mapenzi yake yatimie katika maisha yetu na katika ulimwengu huu. Ni kualika jina lake liweze kutukuzwa katika ulimwengu huu na katika maisha yetu. Na kwa hivyo pale tunapoweka ama kupatia kipao mbele mapenzi yetu mbele ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi hapo tunayo kasoro kubwa sana. Kwa sababu Kristu katika sala hii anatuonyesha ya kwamba kila mmoja wetu ana umaskini, ni muhitaji na anataka msaada wake Mwenyezi Mungu. He is the overall creator. Ni yeye aliyetuumba, ni yeye ambaye amekukirimia lolote ulicho nacho. Na kwa hivyo yeye ndiye mkuu zaidi, ni baba yetu na anajua mahitaji yetu. Na hapo ndipo Kristo ametuonya, kwa sababu mnapoenda katika sala, hata kabla hujafungua mdomo wako na kusali, tayari huyu baba yetu anajua yale ambayo tunahitaji. Anajua yote ambayo tunastahili kuwa tukiyapata. Na kwa hivyo sala yetu diposa ametuonya isiwe ni sala ya maneno mengi, kwa sababu wapagani na watu wa mataifa, they thought they are going to manipulate God because of the many words. And sometimes it happened to us when we think because we present a lot of petition, a lot of prayers, they are going to manipulate God, they are going to change God. Before we present them, Mungu anajua haya yote. Pengine swali ambalo la muhimu sana tunastahili kujiuliza, kama Yesu anajua, Baba yetu wa mbinguni anajua mahitaji yetu, why should we go ahead and pray? If God knows your need, why should you go kneel there and pray? Kristo anatuambia ni kwa sababu sisi ni wahitaji, kwa sababu sisi tunao umaskini mbele ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukatoshana na yeye. Yeye ni muumba na sisi ni viumbe, na kwa hivyo tunahitaji kutokana na ukarimu wake. Na kwa hivyo nimesema lilo la muhimu tunapomwendea Mwenyezi Mungu ni kumtambua yeye ni nani katika maisha yako, ni kutambua ya kwamba mapenzi yake na utukufu wa jina lake linastahili kupatiwa kipao mbele ya mahitaji yetu. Na baada ya kukiri hayo, basi katika unyenyekevu wote tunamsihi aweze kutupatia riziki zetu, msaada ambao tunahitaji, chakula cha mwili na vile vile kile cha roho. Na vile vile tunamuomba aweze kutusamehe. Na Kristu anapotamatisha fundisho hilo anatuambia hivi: hatuwezi tukamwambia Mwenyezi Mungu atusamehe kama sisi hatutakuwa tayari kuwasamehe wenzetu. So this prayer become hypothetical, ya kwamba tunapochukua nafasi na usukani wa kuwasamehe wengine, tuko katika njia ambayo ni nzuri ya kupokea msamaha wa Mwenyezi Mungu. Jambo hili la kusamehe wengine, kama tumekuwa tukitafakari kwa undani sana katika mafundisho ambayo tumekuwa tukisikia hotuba ya Yesu ya mlima, vile vile amelipatia kipaumbele. Na kwa hivyo ni vema na sisi kuwa watu wa kutoa msamaha kwa wenzetu, ili haya yote ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu yatimie katika maisha yetu, vile vile na sisi tuwe watu ambao tutayatekeleza kwa wenzetu. In fact, this is in line with what Jesus gave us as the golden rule. You do to others what you like them to do to you. Watendee wengine jinsi ungetaka na wao wakutendee katika maisha. Usiwe mtu wa kudhulumu wengine na usidhani we hautadhulumiwa. Usiwe mtu wa kusengenya na unafikiria kwamba watu hawatakusengenya. Life sometimes is reciprocal.
Tunapotenda wema, huo wema unatufuata. Vile vile kinyume ni kweli kabisa. Katika somo letu la kwanza, tunapoelekea vile vile kutamatisha fundisho la Mtakatifu Paulo katika waraka huu wake wa pili kwa Wakorintho, tunaona ya kwamba katika mafundisho matatu ambayo tumesoma siku ambazo zimepita, yeye mwenyewe amesimama wima kujitetea kwa sababu kunao waliokuja baada yake wakawa ni walimu badia waliokuwa wakifundisha kinyume na yale Paulo alikuwa amefundisha katika kanisa hili. Na kwa hivyo hapa sauti yake inaonekana basi ananyenyekea na kuwasihi hawa watu hawa wa Kristo wasiwasikilize walimu kama hawa ambao wanakuja na kusema oh, ni wakuu sana, they are super apostles. Na kwa hivyo wanakuja kufundisha mambo ambayo ni badia, na badala ya kumtangaza Kristo wanajitangaza wao wenyewe, wanajitapa jinsi wanavyojua kuhubiri, jinsi wanavyokuwa na mambo makuu kuliko Paulo na wale ambao walikuwa wamewatangulia. Lakini Paulo anasema lililo la muhimu, wanaweza sema ya kwamba sijui kuongea na kunena, lakini ninayo elimu ambayo ni ya muhimu. Sio mimi nilijituma hapa niweze kutangaza injili hii, bali katika kutekeleza haya yote natekeleza wajibu niliopewa na Kristu yeye mwenyewe. Na kwa hivyo anaweza kusimama wima na kusihi kanisa liweze kusimama katika mafundisho waliopatiwa. Mambo na matukio haya ambayo tunayaona yakitokea katika jumuiya hii, katika maisha ya kanisa yanatendeka sana, na vile vile katika jumuiya zetu. Kwa wale ambao wanakuja baada ya watangulizi wao, wanakuja na kusema ya kwamba pengine hao hawakufanya yale ambayo wanastahili, ama sisi ndio tunajua zaidi kuliko hawa wengine. Bila unyenyekevu watu watakuwa watu wa kujitapa, lakini pakiwa na unyenyekevu utaona kila mtu ana msaada wake na kila mtu aliweza kutekeleza wajibu wake jinsi alivyowezeshwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo hakuna aliye mkuu ama na umuhimu mkubwa kuliko mwenzako. La muhimu na fundisho hili ni kwamba kila mmoja wetu amealikwa, kila mmoja wetu ametumwa katika kutekeleza hali ya kueneza ufalme wa mbinguni. Tunaweza kuwa tutatekeleza wajibu huu kwa hali ambazo ni tofauti, lakini je, ni vema uwe ukimchukulia huyu mwenzako, jirani yako vile vile anao umuhimu katika ufalme wa Mungu. Tuombe basi ya kwamba kama Mtakatifu Paulo tuweze kusimama wima katika kutekeleza imani yetu na mafundisho yote ambayo tumeyapokea. Vile vile katika muktadha huo tukumbuke tumealikwa na maaskofu wetu hasa katika jimbo letu kuu kuiombea nchi yetu, kuombea mji wetu na vile vile viongozi wetu. Tutekeleze haya yote tunaposimama wima katika hali ya sala, ya kwamba amani iweze kuenea kwa kila mmoja wetu na katika nchi yetu. Tusiwe watu tu wa kulalamika bila kutenda, lakini katika kutenda kwetu na kutekeleza jambo la muhimu sana ambalo tumealikwa kulifanya ni tuwe watu wa sala. Tuiombee nchi yetu. Sala huwa inabadilisha hali na matukio. Sala huwa inabadilisha hata wanadamu na viongozi na kila hali na kila mmoja wetu. Kwa hivyo tutekeleze wajibu huo wa kuiombea nchi yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Fill my soul to the fullness. Eat my bread and drink my wine. Then I will is from no one. O
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Mungu, katika vipaji hivi unawajalia wanadamu wote chakula cha kulisha miili na sakramenti ya kuwafanya wapya. Tunakuomba uwajalie ili wasitindikiwe kamwe msaada huu wa mwili na roho zao, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishii kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi,
Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa naye
kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akakitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako, tukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Na kutukuza
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Nakushukuru kwa kuwa umestahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu Filipo na maaskofu wasaidizi wake Daudi na Simon Petro na wakilero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja nake na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, tukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu Kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika
kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, ulioambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usisitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Kristo iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Ondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, ondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, ondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo nilinde nifike katika uzima wa milele.
Kristo niokoe, damu ya Kristo nichangamshe, ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanirudishie. Ee Yesu mwema unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, niamuru kwako nije, na watakatifu wako litukuzwe milele na milele. Amina.
Bwana asema, Baba Mtakatifu, walinde kwa jina lako ulionipa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Tuombe. E Bwana, tunaomba komunio yako hii takatifu tuliyoipokea ilete tunda la umoja katika kanisa lako, kama vile unavyoonyesha umoja wa waamini ndani yako kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Sala ya kutangaza mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Michael Otunga. Ee Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii. Wakati huu akijinyima na kujitenga na anasa za dunia, na kusihi ukubali tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema na kutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Na kuomba umtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni ambayo ni ahadi kwa wale wanaokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu, hasa kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Sala ya Jubilei. Baba wa mbinguni, imani uliotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristo, na mwali wa ukarimu uliowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, siamshe upya ndani yetu tumaini lenye baraka la ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizi ziweze kutufanya upya kutoka kwa undani ubinadamu wetu na ulimwengu wote, katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya, ambapo nguvu za uovu zikiangamizwa, utukufu wako utang'aa milele. Neema ya Jubilei na iwashe upya ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni, na neema hiyo ieneze furaha na amani kwa mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu tukuzwe daima, tukufu na sifa milele na milele. Amina. A statement from our bishops, from Archbishop and the auxiliary bishops, and prayer intentions. We are calling on all Catholics in the Archdiocese of Nairobi and beyond to pray rosaries, a marathon of rosaries, for the next 3 days for the following intentions: respect of human life and dignity, for law and order in Nairobi City and in the country, to pray for those who have lost their lives and their families, and even those who have lost their livelihoods. Number 4, to pray for our leaders that God may touch their hearts and give them wisdom to realize the havoc they are causing to our country.
So let us continue to join our bishops and other Christians to pray for peace. The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Nendeni na amani, ibada yetu ya misa imekwisha.
Tumshukuru Mungu.